Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti tena picha zingine hapa nne katika mwonekano fulani hivi pamoja na video pia ambazo bwana zinamuonesha yuko San Francisco hapa ambako nimetoka kuletea stori ya kwanza. Mange aliweza kuuliza mashabiki zake kwamba yuko njiani anaenda kwenye mji ambao una historia kubwa sana toka ameenda Marekani. Je, ni wapi? Kila mmoja akawa na funguka lake na nini. Mange Kimambi akaahidi kwamba atakayepatia anampa $100, washindi watatu wa mwanzo. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti hapa picha pamoja na video na kusema kwamba hakuna hata mtu mmoja akapatia huko kwenye app. Huwa nipo kwamba kuwa niko wapi, ila kuna mmoja namfikiria kumpa kitu, maana angalau kataja Oakland. Mwanangu Boke nilimzalia Oakland, CA. Oakland ni kama 15, dakika 15 kutoka hapa San Francisco huko Marekani. So anasema kipindi hiko 2002 niko na kimimba cha Boke, nilikuwaga nakuja hapa San Francisco, maana hapa ndipo kuna sehemu za maana za kwenda out compared na Oakland. Nimezurura sana hapa mwaka 2002 na kimimba changu. Huu mji unanikumbusha sana kipindi kigumu kwenye maisha yangu. Nipo na mimba nchi za watu, baba kani disown, hataki hata kunisikia, maana alinileta Marekani kusoma. Mimi kufika huku ndo nawaambia home nina mimba ya miezi 5. Kidogo nimuue baba yangu kwa pressure. Mwanaume yuko busy na mtu mwingine huko Bongo. Nikipiga simu usiku demu anapokea. We demu na kuposti kwenye app leo. Akweki moja kucheka. Anasema fun thing. Huyu demu is one of my best friend leo. Kudadadadeki. Niliona rangi zote kipindi cha mimba ya Boke. Ila ndo nilikuwa nakuja hapa San Francisco kupoteza mawazo huku nasubiri nijifungue. Mbea wa kishua mie. Yakaja akasema kwamba always umekuwa proud na Boke kwa sababu ulipitia kipindi kigumu sana. Ulituasa watu kuacha fashion ya kutoa mimba hovyo. Ni baada ya mwanao wa Cassandra uliyemzaa katika mazingira magumu. Na kumbuka mwaka 2001 uliposti, jamani amkeni, mtoto wa dada wa taifa kaanza chuo kikuu. Tena sio anasema kama nakumbuka mwaka 2021, okay, uliposti jamani amkeni, mtoto wa dada wa taifa kaanza chuo kikuu. Tena sio chuo cha kitoto, ni chuo one of the best in UK na in the world. Oh my God guys, my first born child is officially Durham University student. Anasema she had her matriculation yesterday. Anasema jamani, nakufa kwa furaha. Jamani mwenzenu nilizaa a future lawyer. Uwi jamani, leo natoa yote. Naombeni muamke tena, ikiwezekana leo msilale, mjue mwanangu ndo alisaini kitabu cha matriculation kwa niaba ya wanafunzi wote wapya wa Hartsfield College. Jamani, msiwe mnatoa mimba. Mtoto nilizaa kwenye mazingira magumu huyu. Leo Mungu anajua kwamba Mungu ndo anajua. Oneni leo kawa mtu katika watu. Je, ningekunywa pitu ingekuwaje? Yakaja akasema ulihifadhi nini? Anasema kwamba hujaacha hata nukta. Yakaja akasema kwamba anamfuatilia Mange Kimambi since 2015. She found herself entering the world of politics and activism na aliorganize mass protest through social media. Naomba nitie udhu nisali, muda umewadia almost 5 am. Kwa sababu kwamba sema tuahidi siku moja akisema alituahidi siku moja akifurahi atatupa stori yake ya mimba ya Boke.
Alitimuliwa home, kurudi home, kurudi home, kurudi chuo etc. Kwamba kutimuliwa home, kurudi home, kurudi chuo etc. Yote alisema siku akifurahi atatusimulia. Huyu akaja akasema kwamba enzi zile za kwenye blog unakumbuka kale kamsemo kake ka mashauzi yataka pesa. Yakaja akasema tuko wengi sana enzi hizo za U-turn before WhatsApp na Insta kuja. Unaingia kwa blog zile za www.mangekimambi blog. Nyie hebu acheni kabisa. Yakaja akasema kumbe na wewe dada wa taifa mapenzi yanakusumbua sana kama King'ang'a Zuchu. Mange Kimambi akaja akasema hapana, usinifananishe na huyo kabisa. King'ang'a is almost 34. Mimi that age nisha achaga upuuzi wa kuhangaika na wanaume. Yakaja akasema kwamba ndio maana siamini marafiki. Mange Kimambi akaja akasema kwamba hatukuwa marafiki wala kufahamiana before. Tumekuwa marafiki baada ya kuwa na watoto ndugu, tena almost twins, wamepishana miezi 6 tu. Yakaja akasema kwamba una moyo sana we dada, kwa sababu kwamba yani majitu yanayojifanya ya karibu bwana ndiyo mashetani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba demu mwenyewe nani, alafu kuna vitu vya kusameheana lakini vingine hapana ise. Yakaja akasema mbona wanaume wanasameheana? Anasema kwamba na kusameheana mwanamke mwenzako, kwamba mbona wanaume mbona mwanaume anasamehewa na kumsamehe mwanamke mwenzako alodanganywa kama wewe si vibaya. Yakaja akasema kwamba mbona vitu vya kawaida tu kujenga urafiki na awala wa mwanaume wako, mnaanza kumsema mwanaume. Mwanzoni ngumu, lakini mkipata chance mnaanza kumcheka mwanaume. Vitu nomo sana kwenye jamii yetu. Au mimi nina roho yangu sijui, maana naona ni kawaida tu.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.